Karibuni sana, tuangalie majibu ya KCSE mwaka 2024, na katika video hii nitashughulikia karatasi ya pili, swali la matumizi ya lugha pamwe na isimu jamii. Swali la A, andika neno lenye kitamkwa cha ufizi, alama 1. Hili lilikuwa swali rahisi kabisa kwa sababu ulihitajika kutunga neno lolote lenye kitamkwa cha ufizi. Kitamkwa ni sawa na sauti, na vitamkwa vya ufizi ni vingi. Kuna n, kuna t, kuna s, kuna z, kuna l, kuna r, kuna d. Hivyo chukua kitamkwa chochote kile, unda neno ukikitumia na utakuwa umepata alama yako moja. Kwa mfano, unaweza kutumia n ukaunda nina, unaweza kutumia t ukaunda tita, s ukaunda saa, z ukaunda zana, l ukaunda lala ama leta, r ukaunda refu, d ukaunda duka. Kumbuka lakini swali linakuhitaji uandike neno, hivyo neno lianze kwa herufi ndogo na uwe makini usitie kitone. Swali la ba, onyesha silabi inayotamkwa kwa mkazo katika neno uliopandwa. Alama ilikuwa ni 1. Hapa tunahitajika kuonyesha silabi. Kumbuka sio kutia mkazo, ni kuonyesha silabi inayotiwa mkazo. Hivyo tunakumbuka sheria ya Kiswahili husema shada hutiwa katika silabi ya pili kutoka mwisho. Tukiangalia neno letu u, li, o, pa, ndwa, silabi ya pili kutoka mwisho tumetaja pa. Kwa hivyo tutaonyesha silabi pa kama silabi inayotiwa mkazo katika hilo neno. Swali la cha, eleza majukumu ya viambishi katika neno vikimvutia. Hapa tumeambiwa tueleze majukumu. Hivyo ni sawa na kuainisha, na tunaangalia viambishi. Tukumbuka mzizi sio kiambishi. Kwa hivyo tutaanza na kiambishi cha kwanza ambacho ni vi. Hiki ni kiambishi awali cha ngeli, na vile vile unaweza kusema ni kiambishi awali cha wingi. Tuko na kiambishi ki. Ki ni kiambishi cha wakati, vile vile kinaweza kuwa cha masharti. Tuko na kiambishi awali m ambacho ni kiambishi cha mtendwa, unaweza kusema ni yambwa ama vile vile shamirisho, ama ukawa unasema ni shamirisho kipozi. Unaweza ukasema pia ni kiambishi cha nafsi, bado utapata. Kisha tuko na mzizi, na hapa mzizi unaweza kuwa vuti iwapo ni neno vutia, yani kule kupendeza, basi mzizi utakuwa vuti. Vuti ni mzizi, kisha a kitakuwa ni kiishio. Hata hivyo vile vile hili neno linaweza kuwa ni vuta. Kama hili neno ni kuvuta, basi mzizi wake utakuwa vut, na basi utakuwa na vut mzizi. Na kumbuka mzizi hapa sio jibu, tunahitaji tu viambishi. Kwa hivyo tutakuwa na mzizi vut, kisha kiambishi i ambacho ni kiambishi tamati, na hapa kitakuwa ni cha kauli, kisha tuna a na a ni kiishio. Kwa hivyo kama utaandika vuti kama mzizi utapata. Ukisema vut alafu i alafu a bado utapata. Kumbuka ile a ambacho ni kiishio bado unaweza kusema ni kauli tenda, bado ni kauli tenda. Swali la da, andika upya sentensi zifuatazo kwa kufuata maagizo. Alama zilikuwa 8, sentensi ni 4, hivyo kila sentensi ilikuwa na alama 2. Swali la kwanza, mabaharia walifika bandarini, walikuwa wamesafiri kwa wiki moja. Hizo ni sentensi 2. Umeambiwa unganisha kuwa sentensi moja kwa kutumia kihusishi cha wakati. Kwa hivyo hapa kihusishi ambacho tunaweza kutumia kulingana na hizi sentensi, mabaharia walifika bandarini.
Walikuwa wamesafiri kwa wiki moja. Kwa hivyo kitendo tayari cha kusafiri kilikuwa kimetendeka. Basi tutasema mabaharia walifika bandarini baada ya kusafiri kwa wiki moja. Vile vile unaweza kusema mabaharia walifika bandarini baada ya safari ya wiki moja. Swali la pili hapa, mkurugenzi alimpandisha cheo afisa husika ambaye alivumbua huduma hiyo. Hapa tumeambiwa andika upya kwa kugeuza kitenzi kilichopigiwa mstari kuwa nomino bila kubadilisha maana. Kitenzi ambacho kimepigiwa mstari hapa ni alivumbua. Hivyo tuandike hii sentensi upya, tubadilishe alivumbua kuwa nomino na tusibadilishe maana. Alivumbua inaweza kuwa uvumbuzi. Kutokana na kitenzi vumbua tunaweza kupata nomino kama uvumbuzi, uvumbuaji. Na kwa hivyo basi tunaweza kusemaje? Uvumbuzi wa huduma hiyo na afisa husika ulimfanya mkurugenzi ampandishe cheo. Swali la tatu, wanakijiji wataweka mikakati ifaayo. Sentensi ya pili, watajitosheleza kwa chakula. Maagizo hapa ni unganisha kuunda sentensi changamano. Kumbuka sentensi changamano huwa na kishazi kitegemezi ambacho mara nyingi huwa kinatokea unapotumia virejeshi ama wakati mwingine pia viunganishi tegemezi. Kwa hivyo tunaweza kusema wanakijiji watakapoweka mikakati ifaayo watajitosheleza kwa chakula. Vile vile unaweza tumia hali ya masharti ya ki. Wanakijiji wakiweka mikakati ifaayo watajitosheleza kwa chakula. Unaweza kutumia viunganishi vitegemezi kama vile iwapo wanakijiji wataweka mikakati ifaayo watajitosheleza kwa chakula, ama endapo wanakijiji wataweka mikakati ifaayo watajitosheleza kwa chakula. Kwa hivyo unaweza kutumia viunganishi tegemezi hata pia kama unaweza kutumia hali ya ki, unaweza kutumia virejeshi na bado utakuwa umepata jibu. Swali la nne, barabara hiyo itapita shazi. Maagizo yalikuwa kanusha kwa kuanza kwa neno shazi. Barabara hiyo itapita shazi. Sasa tuanze kwa shazi. Kwa hivyo tunaweza kusema, na kumbuka tumeambiwa tukanushe. Shazi siko barabara hiyo itakakopitia, ama unaweza kusema shazi hakutapitia barabara hiyo. Swali la E, tunga sentensi zenye vihisishi vinavyoibua hisia zifuatazo. Mwanzo, kihisishi ambacho kinaibua hisia ya kinyume na matarajio. Hapa unaweza kutumia kihisishi kama vile kumbe, ala. Kwa hivyo tukumbuke kwamba unapoandika kihisishi lazima tuone alama ya hisi. Hivyo tunaweza kusema kwa mfano, ala, mtihani ulikuwa rahisi vile. Kwa hivyo kunaweza kuwa na swali pale mwisho ama ukamalizia tu kwa alama ya hisi. Sehemu ya pili, kihisishi cha kutaka kitu kinusurike na alama ni moja. Kihisishi ambacho huwa tunatumia kutaka kitu kinusurike na ni kihisishi ambacho kilikuwa kimetahiniwa awali katika mtihani wa KCSE huwa ni hamadi. Awali walikitahini wakauliza mwanafunzi aeleze hisia zinazoibuliwa na vihisishi kama vile hamadi. Wakati huu wakakuambia sasa hisia, wewe utoe kihisishi. Kwa hivyo ni muhimu wanafunzi tutumie mitihani ya KCSE kufanya marudio ili kuboresha matokeo yetu. Kwa hivyo tutatumia ya kihisishi hamadi. Kwa hivyo hamadi, mtoto ataanguka vibaya. Yaani ukiona mtoto karibu anaanguka unaweza kusema tu hamadi, ama kitu chochote kile ambacho unaona kitaanguka ama kitavunjika na unataka kinusurike. Swali la fa, andika sentensi ifuatayo katika hali ya umoja. Makasha hayo yaliyotengenezwa viwandani na mafundi hao yaliwanufaisha. Alama zilikuwa mbili.
Umeambiwa uandike sentensi hii katika hali ya umoja. Umoja wa makasha ni kasha. Kwa hivyo pia tuna umoja wa viwanda ni kiwanda. Umoja wa mafundi ni fundi. Kwa hivyo tutahakikisha nomino zote zimo katika umoja. Pia tuangalie viambishi vya upatanisho wa kisarufi. Kwa hivyo tutasemaje? Kasha hilo lililotengenezwa kiwandani na fundi huyo lilimnufaisha. Lilimnufaisha. Hakikisha kwamba viambishi vyote vipo katika umoja. Swali la ga, geuze sentensi ifuatayo katika hali ya ukubwa. Nguo zenyewe zilihifadhiwa kwenye vikapu. Alama moja. Sentensi hii tunaigeuza katika hali ya ukubwa. Ni muhimu tuangalie nomino ni zipi. Tuna nomino nguo, ukubwa wake ni maguo. Kwa sababu sentensi hii ilikuwa katika wingi, kwa hivyo maguo. Kisha tuna vikapu. Vikapu ukubwa wake utakuwa majikapu. Kwa hivyo tuandike sentensi yenyewe na tuzingatie upatanisho wa kisarufi. Maguo yenyewe yalihifadhiwa kwenye majikapu. Na pia unaweza kusema majiguo. Majiguo yenyewe yalihifadhiwa kwenye majikapu. Kwa hivyo pale utakuwa na nusu alama kwa kila nomino ambayo umebadilisha vizuri, lakini lazima sentensi pia iwe imezingatia ngeli ya lia, kwa sababu kumbuka nomino katika ukubwa huingia katika ngeli ya lia. Swali la ha. Tunga sentensi katika wakati uliopo kuonyesha kwamba kitendo kimekuwa kikiendelea kwa muda. Wakati uliopo na kitendo kimekuwa kikiendelea kwa muda. Alama ilikuwa moja. Hapa huwa tunatumia ngali kuonyesha wakati uliopo na kwamba kitendo kimekuwa kikiendelea kwa muda. Kwa hivyo hapa swali linatahini kama unajua matumizi ya ngali. Kwa mfano, wanafunzi wangali wanasoma riwaya ya Nguu za Jadi. Na vile vile unaweza kutumia neno bado. Kwa mfano, walimu bado wanawaelekeza, kumaanisha kitendo hicho kinaendelea wakati huo. Walimu bado wanawaelekeza. Swali la e, andika upya sentensi ifuatayo kwa kuanza kwa yambwa tendwa. Eti tuandike upya sentensi na tuanze kwa yambwa tendwa. Kwa hivyo hapa mtahini alitaka kujua kama kweli unajua yambwa tendwa ni ipi, na vile vile anatahini kama unaelewa mnyambuliko wa vitenzi. Vijana walisafisha soko la kijiji chao. Kwa hivyo yambwa tendwa, ambayo pia huitwa shamirisho kipozi, hapa ni soko. Nini kilisafishwa? Ni soko. Tukianza kwa soko, basi lazima mnyambuliko utabadilika. Vijana walisafisha. Sasa tukianza kwa soko, basi lazima tuonyeshe kutendwa, kwa sababu ni yambwa tendwa. Tutasema soko la kijiji chao lilisafishwa na vijana. Swali la ja, geuza sentensi ifuatayo katika usemi halisi. Chifu aliwakumbusha walezi kwamba walihitaji kuwapeleka watoto kwa chanjo dhidi ya polio Ijumaa ambayo ingefuata. Tugeuze katika usemi halisi. Usemi halisi huhitaji tutumie alama za nukuu. Kwa hivyo lazima tuone alama za nukuu katika jibu lako, na vile vile kuna kauli ambazo zitabadilika. Kwa hivyo tunaweza kusema kwa mfano, mnahitaji kuwapeleka watoto kwa chanjo dhidi ya polio Ijumaa ambayo itafuata. Tunaanza kwa alama za nukuu zile za kufungua usemi, kisha herufi kubwa. Alafu tuseme mnahitaji kuwapeleka watoto kwa chanjo dhidi ya polio Ijumaa ambayo itafuata. Tuweke kitone na tufunge usemi wetu kwa alama za nukuu. Kisha kwa herufi kubwa tuanze chifu Akawakumbusha walezi. Na pale unaweza kusema Ijumaa ambayo itafuata, ama useme Ijumaa itakayofuata, ama Ijumaa ijayo, ama Ijumaa ifuatayo. Majibu yote hayo yatakubalika, lakini ni lazima tuone alama za usemi katika kazi yako. Swali la ka. Bainisha maana tatu katika sentensi ifuatayo. Alama zilikuwa tatu. Kwa hivyo hapa tuna sentensi tata. Mandila aliwatangazia chao. Mandila aliwatangazia chao. Kwa hivyo hii sentensi ina maana tatu. Lazima tujue kama ni sentensi tata, basi utata uko wapi? Utata uko wapi hapa? Tuko na utata katika kauli ya tendea. Pia tuna utata katika chao, lakini sana sana katika hii kauli ya tendea. Kumbuka kauli ya tendea huwa na maana zaidi ya tatu. Kwa mfano, zile maana za kimsingi, moja huwa ni kufanya kwa niaba ya. Mtu akifanya jambo kwa niaba yangu, basi atakuwa amenitendea. Kwa mfano, alininunulia. Hivyo nilifaa kununua, lakini akanisaidia kununua. Kufanya kwa niaba ya. Vile vile kutendea huwa kunaleta dhana ya kifaa, kutumia kifaa fulani kufanya jambo tofauti. Kwa mfano, unaweza kusema alijengea nyumba makuti, yaani alitumia makuti kujenga nyumba. Vile vile hii kauli ya kutendea inaweza kuleta dhana ya sababu. Inaweza kuleta dhana ya sababu. Alimpigia simu, yaani alimpiga. Alimpiga kwa nini? Alimpiga kwa sababu ya simu. Alimpigia mshipi. Ni mshipi ndio ulifanya akampiga. Kwa hivyo hata hapa tukiangalia, Mandila aliwatangazia chao. Inaweza kuwa moja ni kwamba Mandila alieneza habari kuhusu kitu cha watu wengine kwa niaba ya watu hao. Kwa niaba ya watu hao. Pia Mandila alieneza habari kuhusu watu hao kwa sababu ya kitu chao. Yaani Mandila alitangaza, akaeneza habari kuhusu watu hao. Kwa nini? Kwa sababu ya kitu chao. Kitu chao ndicho kilichowafanya, kitu chao ndicho kilichomfanya Mandila kueneza habari. Maana ya tatu ni kwamba Mandila alitumia kifaa cha watu wengine kueneza habari labda za watu. Alitumia kifaa cha watu wengine kueneza habari labda za watu. Swali la L, mtahini ameamua tunasoma kwanza kisha tunajibu swali. Eti kistari kifupi hutumiwa kutenga silabi ili usiseme hukujua. Pia kistari kifupi hutumiwa kudokeza hoja. Kufikia hapo tayari ushajua kistari kifupi ni kipi. Basi tunga sentensi mbili kuonyesha matumizi mengine mawili ya kistari kifupi. Mtego hapa pia upo katika maagizo. Tunga sentensi mbili, usiandike tu, lakini tunga sentensi mbili. Kwa hivyo kistari kifupi kinaweza kutumiwa kuandika tarehe, kinaweza pia kutumiwa kudumisha sauti, kinaweza kutumiwa kuunganisha maneno mawili, hasa kuonyesha nomino ambata. Kinaweza kutumiwa kuonyesha ngeli, hata pia kuandika vifupisho. Hivyo basi utunge sentensi ukionyesha matumizi mawili miongoni mwa hayo matumizi ambayo tumetaja. Kwa mfano, tutakuwa shuleni tarehe 10 mwezi wa Januari mwaka 2025. Pia kutenga miaka. Kwa mfano, tutakuwa shuleni mwaka 2025 hadi 2026. Unaweza kutunga sentensi ya ngeli. Kwa mfano, neno kikapu hupatikana katika ngeli ya kivi. Pale basi utakuwa umeonyesha kivi.
Sawa. Swali la ma, tunga sentensi yenye muundo ufuatao. Alama ni 2. Sentensi yetu iwe na kundi nomino ambalo litakuwa limeundwa kwa nomino na kivumishi, na liwe na kundi tenzi, iwe na kundi tenzi yenye kitenzi na kirai kihusishi, kisha kuwe na kiunganishi, kisha kundi nomino lingine lakini ambalo lina kapa, kisha kundi tenzi lingine ambalo limeundwa kwa kitenzi na kielezi. Kufikia hapo, kwa vile umeona kuna kundi nomino mara mbili na tuna kiunganishi, ni wazi kwamba sentensi hii ni sentensi ambatano. Kwa hivyo hapa unatumia ubunifu wako kutupatia sentensi ambayo itakuwa na sehemu zote hizo ambazo zimetajwa. Kwa mfano, kikapu chake kiliwekwa chini ya mti ila hakukipata asubuhi. Huu ni mfano mmoja. Pia unaweza kuangalia paka huyo alifichwa ndani ya nyumba lakini ametoka nje. Paka ni nomino, huyo ni kivumishi, alifichwa ni kitenzi, ndani ya nyumba ni kirai kihusishi, lakini ni kiunganishi. Hatuna kundi nomino pale, kuna kapa tu. Halafu tuna kundi tenzi lenye kitenzi ametoka na kielezi ni nje. Bainisha matumizi ya kwa katika sentensi. Kuhamia kwa jamii hiyo kulisifiwa na wengi. Kuhamia kwa jamii hiyo kulisifiwa na wengi, wenyeji kwa wageni. Alama ni 2. Hapa tuna kwa kuhamia kwa jamii hiyo. Kuhamia wapi? Kwa jamii hiyo. Basi pale kwa ni ya mahali. Kulisifiwa na wengi, tuna nusu koloni pale, kisha wenyeji kwa wageni. Wenyeji kwa wageni, ile kwa kuonyesha pamoja na. Swali la o, nomino zifuatazo zimo katika ngeli gani? Ya kwanza ni mafuta. Mafuta hupatikana katika ngeli ya ya, ama unaweza kusema ngeli ya ya ya. Wakati mwingine mafuta hurejelea mtu, kwa hivyo inaweza kuwa pia ngeli ya awa. Mafuta anahitaji kufanya mazoezi ili apunguze uzani, basi pale mafuta itakuwa katika ngeli ya awa. Lakini kwa kawaida tumezoea mafuta katika ngeli ya ya ama yaya. Kwato katika ngeli ya u, zi, ukwato, kwato, ukwato umepasuka, kwato zimepasuka. Swali la pa, tumia nahau badala ya maneno yaliyopigiwa mstari. Tuta aliwaomba msamaha wazazi wake. Alama ni 1. Maneno yaliyopigiwa mstari, aliwaomba msamaha. Tukaambiwa tutumie nahau ambayo ina maana ya aliwaomba msamaha. Basi hapa unaweza kusema aliwaomba radhi, ama aliwaangukia miguuni, ama aliwashika miguu. Swali la Q, kusimulia ni kwa kutamba, halafu tuna pengo ni kwa adabu. Kusimulia umeambiwa ni kwa kutamba. Basi kutamba ni kisawe cha kusimulia, na hilo linakupa mwongozo. Jibu linalohitajika sehemu ya pili ni kisawe cha adabu. Kisawe cha adabu na pia kisawe cha imara. Kusimulia ni kwa kutamba, taadhima au nidhamu au staha ni kwa adabu, na madhubuti au jadidi au tisti au thabiti ni kwa imara. Swali la R, methali jifya moja haliinjiki chungu huambiwa mtu ambaye haoni umuhimu wa kushirikiana na wengine. Ni methali ipi ambayo huambiwa mtu ambaye anadharau vitu duni ambavyo vinaweza kumfaa wakati wa shida? Nimesema huu mtihani ulikuwa mzuri, mwanzo unafundishwa kisha unapewa swali. Methali jifya moja haliinjiki chungu huambiwa mtu ambaye haoni umuhimu wa kushirikiana na wengine.
Ni methali ipi ambayo huambiwa mtu ambaye anadharau vitu duni ambavyo vinaweza kumfaa wakati wa shida? Basi methali ni nyingi tu. Kwa mfano, kiserema kimelima kimeshinda jembe zima. Usiache mbachao kwa msara upitao. Ghae huwa chombo wakatiwe. Akiba si mbi japo ya kumbi, siku ya kivumbi hutia motoni. Usidharau madafu, embe tunda la msimu. Matikiti na matango ndiyo maponya njaa. Kuna methali nyingi, ongeza. Swali la saa. Tunga sentensi moja kutofautisha maana ya kazi na kasi. Alama ni 2. Kazi ni shughuli anayofanya mtu, na pia kazi ni upesi ama tuseme haraka. Kwa hivyo umeambiwa utunge sentensi moja kutofautisha maana ya kazi na kasi. Basi unaweza kusema tutaifanya kazi hii kwa kasi. Swali rahisi na upate alama zako 2. Swali la ta. Swali linakuuliza tu yale malipo ambayo mtu hulipa kortini ili aachiliwe kwa muda kesi ikisikilizwa huitwaje kwa lugha ya Kiswahili? Tunasema ni dhamana. Asante sana kwa kusikiliza na kutazama video hii hadi mwisho. Kuna sehemu ya pili ya Isimu Jamii ambayo nitaipakia hivi karibuni. Kwa hivyo ukitazama video hii usikose kutazama pia ya Isimu Jamii, na naomba kama huja subscribe, tafadhali subscribe katika chaneli hii, utanufaika sana hasa katika kukiendeleza Kiswahili. Huyu ni mwalimu wako, Mwalimu Esther, na kuthamini sana, na kama wewe ni mwanafunzi, nazidi kukutakia kila laheri na kushajiisha uzidi kukipenda na kukienzi Kiswahili.